Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yangu ya Bongo Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata video kwa kila pale tunapoiposti. Lakini pia share link hii kwa watu wengine, comment yako chini hapo, toa maoni yako chini hapo kutokana na mada ambazo tunazitoa kila siku. Leo nimekuja tena kwa mara nyingine tena kwa kijana wetu Omari, kijana ambaye anapambana sana katika maisha haya, kwa anawapambania watu wake na anapambana kwa ajili ya familia yake. Tunajivunia mengi na tunapata mengi kutoka kwake na anavyotusimulia, na watu wanashukuru sana kwa yale mambo ambayo anatoa kijana wetu Shomari. Vipi hali?
Safi.
Habari zangu jana?
Tatokea jana mzuri, namshukuru Allah.
Naona bado vitu vinaendelea kutoka.
Vitu kawaida tu.
Kawaida.
Naam.
Unajisikiaje unapotoa vitu na watu wanavyofurahia?
Mimi namshukuru Mungu yani kwamba safi na najisikia faraja kwa sababu huenda katika vitu ambavyo kwamba ninavyovitoa na kuna watu yani kwamba wanavifuatilia na wanavifanyia kazi. Kwa hivyo mimi nafurahi.
Watu wengi wanafuatilia vipindi hivi na wanaangalia na wanalike na wanapenda namna mada ambavyo unavyozitoa. Sasa kwa nini usifungue na wewe YouTube channel yako uko unatuma madini kama haya? Kwa sababu YouTube channel ni moja katika fursa za ajira na watu wanapenda kusikiza vipindi vyako. Sasa kwa nini usifungue YouTube channel? Au unayo akaunti yako ya YouTube ambayo unaweza ukaposti video kama hizi na ukazifanyia kazi watu?
YouTube channel kufungua, nitafungua inshallah. Nitafungua na tutakuwa tuna posti vipindi kama hivi kwa ajili ya watu kupata faida inshallah. Naam.
Kwa hiyo utafungua YouTube channel?
Channel tutafungua.
Okay. Lini pengine wanatarajia kufungua channel?
Soon, yani muda sio mrefu inshallah tutafungua. Wakati niko naye mimi nafikiri kwamba hakuharibiki kitu yani.
Au vipi?
Naam, sababu kila kitu kina watu wake na kila kitu kina wataalamu wake. Kwa hivyo tukawaona kama nyinyi, nafikiri mtatufundisha jinsi gani ya kufungua na sisi tutafungua, tutajiajiri kupitia hizo channel inshallah.
Maana watu wengi sana wamekuwa wakilike na wakinipigia simu wanauliza, huyu kijana anatoa madini matukufu, anatoa madini mazuri. Kwa nini asifungue YouTube channel yake na yako anafanya? Lakini mazali jibu swali hili umeshalijibu kwamba utafungua, basi nafikiri watu watazamaji watasubiri YouTube channel yako. Sasa sijui utaipa jina gani channel yako YouTube?
Mi channel yangu nitakapofungua nitaipa jina la Akhnatun.
Akhnatun.
Naam.
Nini maana ya Akhnatun?
Akhnatun nilipata kumsikia ndugu yangu mmoja anasema kwamba maana yake kwamba mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Sasa sijajua ni kweli, kwa sababu labda nikuulize maana yake nini.
Unauliza mimi tena?
Naam. Naam, nikuulize wewe kwa sababu sisi ni watoto kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi ni wanafunzi na tunajifunza. Sasa waweza kuwa umesikia labda maana yake ndio hiyo, kumbe sio, alafu mimi nami nikalipokelea tu. Lakini utakapouliza watu kama nyinyi kusema maana yake hiyo ni kweli, basi inakuwa vizuri na ninakuwa nimepata faida vile vile.
Mazali umeshasema, umeambiwa maana yake, sasa itabidi uchukue maana yake hiyo ulioambiwa.
Naam.
Au unasemaje?
Kama ndio hivyo inshallah ni vizuri.
Kwa sababu yeye alikwambia ndio akashajua maana yake, na yeye akakwambia ndio maana yake.
Naam, ni ndugu yangu kabisa, ni mtoto wa shangazi yangu aliniambia hivyo kwamba Akhnatun maana yake mcha Mungu. Sema ni kwamba kama ni Akhnatun ni jina zuri na mimi napenda niwe miongoni mwao inshallah.
Kwa hiyo unatarajia Mungu akikujalia kuja kupata mtoto unaweza kumuita jina la Akhnatun?
Naam.
Sasa hili jina linatumika upande wa kike na kiume au kike tu?
Sijajua vipi ili jina kwamba linatumika kwa upande wa kike na wa kiume au la. Tutazidi kuuliza. Kama itakuwa linatumika kwa upande wa kiume inshallah, kama itakuwa linatumika kwa upande wa kike inshallah. Naam.
Sawa, leo kuna kitu nataka nikuulize kimoja tu. Hapa katikati tumeona video nyingi sana zimetrend katika mitandao ya YouTube kwamba kuhusiana na swala zima la Mkubwa Fella kuumwa. Mkubwa Fella ambaye kawasimamia wasanii wengi sana, lakini kuna watu wanamsema vibaya Mkubwa Fella kwamba alikuwa akila pesa za wasanii. Sawa, aliwasimamia kina Slay, aliwasimamia kina Enoch Bella, watu wengi sana, wasanii wengi sana wamepita kwake Mkubwa Fella. Sasa hivi anaumwa, yupo kitandani na watu wamejitokeza kumsaidia Mkubwa Fella. Lakini kuna baadhi ya watu wanamsema vibaya Mkubwa Fella kwamba ile ni laana aliyoipata kwa sababu amekula pesa za wasanii. Hivi ni vizuri kumsema mtu mgonjwa wakati aliyakuwa anaumwa unamsema kwa mabaya?
Sio jambo zuri, sio jambo zuri, na siku zote yani kwamba mafundisho yani kwamba kama mtu amekufanyia ubaya basi si vizuri kumrejeshea ubaya. Ni vizuri tu kwamba kama amekufanyia ubaya basi msamehe. Inapendeza zaidi yani kwamba kumsamehe mtu kuliko nawe kumrejeshea ubaya, japo si vibaya, kwa sababu tunaambiwa alqisasu haqu, lakini alqisasu haqu haqu, ndio kulipiza ni haki, lakini si vizuri yani, bora kusamehe.
Alqisas, alqisas. Naam.
Kusamehe ni bora zaidi, na kwa sababu hata Mwenyezi Mungu naye anafurahikia ni kwamba mtu amekufanyia ubaya alafu ukamsamehe, inakuwa ni vizuri.
Kwa hiyo wale watu ambao wanamsema Mkubwa Fella kwamba alikuwa akidhulumu pesa za wasanii, akila pesa za wasanii, hali ya kuwa sasa hivi anaumwa, yupo kitandani, ina maana wamekosea.
Naam,
Ina maana wamekosea wale wanaomsema Mkubwa Fella vibaya hali ya kuwa yupo kitandani.
wasimseme yani, wasimseme kwa sababu si vizuri kumsema. Utakapomsema na akawa anasikia hayo maneno au akawa anaziona, nafikiri atazidi kupata stress na uchungu kubwa. Wamsamehe, na kama anaomba misaada watu wamsaidie walionao uwezo, kwa sababu unapomsaidia katika dhiki, na yeye Allah kesho atakusaidia wewe katika faraja, utapata faraja unapomsaidia mtu. Hayo yote tuyaache, tuyafanye ni kwamba amepita, kwa sababu katika kukosea hata sisi tunamkosea Allah, lakini mbona hatulipi tu? Tunamkosea Allah kwa mengi tunamkosea, lakini Allah mwenyewe ametuletea yani kwamba kuna kitu kinachoitwa toba, tunatubia kwa ukweli wa kutubia akatusamehe. Sasa kwa nini Allah anatusamehe alafu ifikie sisi binadamu tusisameheane? Kwa hivyo wamsamehe tu, haina haja ya kumsema vibaya wala nini. Kampa kumsaidia mtu anao uwezo wa kumsaidia amsaidie.
Sawa, swali la mwisho ambalo nakuuliza kwamba wasanii wetu wa Tanzania, yani Bongo Flava, wengi wao wanaishi kwa kufake life. Unamkuta msanii ana jumba kali, ana gari kali, ana nyumba kubwa, lakini kumbe kapanga. Sawa, lakini akikaa katika mitandao na mbele za watu anasema kama hii nyumba ni ya kwangu, kumbe amepanga. Hii gari ni ya kwangu, nimenunua milioni 100, kumbe gari ya milioni 20. Una lipi la kuambia wasanii, au hata kama si wasanii, lakini wana fake life, wanaishi maisha ambayo si ya kwao, wanaigizia na wanaiga na wanatamani kuishi maisha yale. Una lipi la kuambia watu kama hawa, iwe ni msanii au asiwe ni msanii?
Kuekti maisha haitakiwi, mtu jiweke tu katika uhalisia wako. Kama kipato chako cha saizi fulani, ishi kwa mujibu wa kipato chako. Kama kipato chako cha juu, ishi kwa mujibu wa kipato chako. Haina haja ya kwamba mimi kwa sababu niko hivi, labda mtu fulani yuko hivi, na mimi nataka nijioneshe niwe hivi. Usifanye hivyo, kwa sababu mwisho wa siku yote haya majambo tunayaacha. Uwe na hela, usiwe na hela, uwe tajiri, uwe maskini, vyote ambavyo kwamba tulivyo navyo utaviacha na havitokusaidia kitu chochote kama hujavitumia katika masuala ya kheri. Sababu waweza ukawa bosi tajiri mkubwa, una mamali, mambo ya kifahari, ukawa unaishi kama mfalme, lakini na yote hayo ulionayo, kama wewe hujakaa katika mstari na fedha zako kuwasaidia watu maskini, wajane, mayatima, wewe ukazitumia katika majambo ambayo kwamba sio lolote si chochote, ni sawa sana sifuri tu. Kwa hivyo usifeki yani life yako yani kwamba kwa kuekti kwamba mtu fulani wakati hauna kitu. Kaa maisha yako ya kawaida.
Kuna watu wanasema kwamba wale wanaoekti maisha tutakuja kuwaona kwenye maradhi wanapoumwa. Unakuta mtu anaekti ana pesa nyingi, lakini akiumwa mtu huyo anaomba msaada kwa watu. Sawa, kuna watu wanasema kwamba hawa tusiwasaidie kwa sababu wana fake life. Wewe unasemaje hapo?
Atuwasaidie tu kwa sababu
Hata kama wana fake life.
hata kama ana fake life tumsaidie tu kwa sababu binadamu halijui analolifanya, lakini kama light kwamba angelijua asingalifanya hivyo. Kwa hivyo tuwasaidie tu, aseme kwamba tusiwasaidie, tuwasaidie kwa sababu ni binadamu wenzetu.
Maana kuna baadhi ya wao wasanii wanawasema watu, wewe huna pesa, wanawapakazia watu, huna lolote, huwezi kuongea na mimi. Lakini akiumwa yoyo anakuja kuomba msaada kwa ule mtu ambaye kamtukana. Huyo pia asaidiwe.
Amsaidie tu kuhusiana masuala ya kumtukana, amsaidie tu, kwa sababu nasema tena hajui anachokifanya, na katika maisha haitakiwi yani kwamba watu tugombane, watu tutukanane, kwa sababu huyu ana mali, huyu hana mali, anamdharau mwenzake. Hakuna, hakuna. Mkamilifu ni mmoja tu, Allah pekee. Yeye ndo ambaye kwamba hahitaji msaada wa mtu yoyote, wa kiumbe chochote. Lakini sisi binadamu sote, uwe tajiri uwe maskini, wewe unahitajia. Kwa hiyo haina haja ya kuishi kama hivyo, na wala haina haja ya kutambiana kwamba mimi nina pesa, wala haina haja ya kumsema mtu kwamba yule yuko hivi na hivi. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini wasanii wengi wapo wana pesa, lakini pesa zao zinatokana na Freemason au zinatokana na pesa za kiuchawi, pesa za kisihiri. Hao unawaambia nini?
Pesa yani kwamba wanachuma katika machumo yaliyokuwa hayafai.
E, ndiyo.
Waachane nayo hayo maswala, waachane nayo hayo maswala, waachane nayo hayo maswala, wachume kihalali, machumo mwenyewe Allah anavyotaka, kwa sababu sisi leo kila kitu tunatakiwa tumuelekezee yeye Allah. Yeye ndo kila kitu, na yeye ndo anayejua nani nimpe utajiri na nani nimpe maisha haya na nani nimpe maisha haya. Allah yeye ndo anayejua. Kwa hivyo haina ulazima kwamba wakufosi vitu wakati Allah hajapangilia. Kwa hivyo wakae katika mstari.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa kuacha muda wako ukawafundisha watu maneno mazuri. Na mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji katika YouTube channel yangu, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na kushare na kubonyeza alama ya kengele na kulike, ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video na kila habari na kila mafunzo ambayo tutakayoyatoa katika YouTube channel hii. Channel yetu ina mambo mengi sana na ina mambo makubwa sana ambayo yanataka kuja baadaye. Tusapoti kwa kusubscribe chini na kushare link hii pamoja na kucomment hapo chini, ili uwe ni mtu mzuri wa kufuatilia vipindi vyetu na bia yetu.